Mimi kwa mtazamo wangu, kwanza ni mwanzo mzuri kwamba for the first time ripoti hii inakabidhiwa kwa rais, tena inakuwa live na wananchi wanapata kuona, lakini kidogo sikupendelewa na upokewaji wa ile ripoti kutokana na kuwa siku yenyewe ilikuwa na mambo mawili makubwa. Kulikuwa na hiyo upokeaji wa ripoti, halafu pia kulikuwa na sherehe za Mwenge na zilifanyika katika mkoa wa Mjini Magharibi. Kwa hiyo nilitarajia kitu kama kile ni kikubwa na kinawahusu wananchi wote wa Zanzibar, basi ilikuwa kitu kimoja kiahirishwe kifanyike chengine. Na kwa hakika Mwenge kwa upande mmoja unaonekana ni suala la kitaifa, lakini pamoja, kwa hivyo kwa kuwa ilikuwa imeonyeshwa live na wananchi for the first time wamepata wanataka kujua nini kinaendelea au ripoti inasemaje. Na niseme tu kwamba kwa Zanzibar ni jambo jipya na wameadopt labda kutoka Tanzania bara, kwa sababu wao wakipokea ripoti zile wanakuwa wanaonesha live katika siku za hivi karibuni. Kwa hiyo kwa Zanzibar ilikuwa ni mara ya kwanza, kwa hiyo ilikuwa itangazwe kwanza jambo kama hilo, watu wapewe taarifa, halafu na wapate kuona watu wengi na kusikiliza na kujua, hata kama watafanya tathmini kwa baadaye, watapata kujua kwa baadaye kwa kuwa ni jambo jipya, lakini at least wale wananchi wawe wametayarishwa na wawe wanajua kitu gani kitatokezea, kwa sababu unapomtayarisha mtu ukamwambia kwamba kutakuwa na kitu fulani, anakuwa na hamu asikie. Sikwambii jambo lenyewe ni kwamba pamoja na ugeni wake, lakini wananchi wengi wanapenda kujua namna gani serikali inavyofanya matumizi yake na inatumia fedha zile za miradi, na ni fedha za serikali na ni fedha za walipa kodi. Kwa hivyo kila mwananchi angependa zaidi kujua kitu gani kinatumika katika zile pesa za serikali. Kwa hiyo kwanza nishukuru kwamba lile jambo limekuwa live, pamoja na kuwa wengine hawakusikia, wamekuja kusikia kwa baadaye na kuona na wamesoma katika mitandao ya kijamii na vyombo vya habari, lakini ule mwamko sasa umekuwa mkubwa na hamu na shauku ya wananchi kutaka kujua kilichopo. Lakini pia nimepitia kwenye mitandao, nimeona namna gani watu wanavyoijadili ile ripoti. Shukrani zao za kwamba zimetoka live, wamepata kusikia, lakini namna fedha za serikali zinavyotumika vibaya na namna gani watu ambao wapo madarakani wanavyotumia fedha kwa kiwango kikubwa kwa maslahi yao binafsi na si maslahi ya kitaifa.
Naam. Asante sana. Na umezungumza hili kuhusu swala la ushiriki wa wananchi, manake bahati mbaya tuseme ni kwamba mara kadhaa mijadala kama hii kuhusu ripoti ya ukaguzi na udhibiti wa fedha za umma huwa haifanyiki katika upande wa Zanzibar. Huwa tunaiona hapo inapofanyika, inafanyika upande wa Tanzania bara, ambako bila shaka ndiko ambako ripoti zimekuwa zikiwasilishwa waziwazi. Ni watu wengine huwa wanadhani kama vile kwamba labda watu nyumbani Zanzibar wako mbali sana na uhalisia, wako mbali sana na utendaji wa siku kwa siku wa serikali yao. Ni kama vile kwamba serikali ikishakaa madarakani ndio ishaachiwa kila kitu na watu wanashughulikia masuala mengine, ukiachia ule ugomvi wa kawaida wa kisiasa wa baina ya vyama na vyama. Kitu gani kilichokuwa tofauti mara hii?
Tofauti yake ni kwamba kuwasilishwa kwa rais na ukaoneshwa live, wananchi wamepata mwamko moja, lakini la pili, ile shauku ya wananchi kutaka kujua more ya kilichomo mle, kwa sababu bado kuna wengine wanaanza kudefend ile taarifa yenyewe kwamba manake zile ni nasema ni tuhuma tu, hazijajibiwa bado. Kwa hivyo kuna kwa sababu kwa mujibu wa sheria
Naam, endelea Salma.
kwamba wananchi wamepata mwamko, na kwamba ninachokiona mimi ambacho ndo nakipenda zaidi kwamba ile wananchi kuexpress maoni yao kwamba wanaona kwamba hii ripoti imetajwa fedha nyingi sana zimetokezea upotevu mkubwa, na hayo si mageni. Hata huko nyuma ripoti nyingi zimetokezea zinaleta yani zile taarifa ni hizo hizo, isipokuwa kilichopo ni kwamba mara hii imetolewa live, wananchi wameona na wamesikia. Mara hizo za nyuma zinakuwa inapokewa na rais, inapelekwa Baraza la Wawakilishi. Lakini kama tunavyojua, kama miaka miwili mitatu hapa kuna ripoti zilikuwa zinawasilishwa kwa rais, lakini haziendi katika Baraza la Wawakilishi, au zinakwenda lakini zinachelewa. Na nakumbuka mwaka 2010 wakati wa bunge wawakilishi kutoka vyama vya upinzani, chama cha upinzani cha CUF, walikuwa wanalalamika sana kuhusiana na kuchelewa kwa hii ripoti ya mkaguzi wa hesabu, lakini ikipelekwa na ikijadiliwa. Lakini sasa hivi wananchi wamekuwa na mwamko mkubwa sana wa kutaka kujua na kutaka kuichambua na kutaka vile wasikie zaidi, wanahamu wawakilishi wao waichambue na wasikie zaidi. Lakini kilichopo ni kwamba je, wawakilishi waliopo katika Baraza la Wawakilishi watakidhi haja ya wananchi ya namna ya kuichambua kama tulivyoona ilivyochambuliwa katika miaka ya nyuma? Hilo ndo suala ambalo watu wengi kwa sababu kila unamsikia anasema wawakilishi gani? Wote ndo hao hao, sijui nini, yani vitu kama hivyo vinajitokeza, ni kwa sababu ya ile wajumbe wa Baraza la Wawakilishi waliopo ndani ya Baraza la Wawakilishi. Lakini kwa upande wangu mimi najua kwamba wapo baadhi ya ambao wataichambua tu vizuri, na wengine bila shaka itakuwa ni wasikilizaji na wasindikizaji kama kawaida inavyokuwa miaka yote.
Asante sana.